Mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni maeneo ya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama unavyoona waliokusanyika ni mashabiki wa timu zote mbili kati ya Simba na Yanga. Hivyo mijadala imekuwa ni mingi sana hapa nje ya uwanja, makundi kwa makundi yakikusanyana yakianza kuzungumzia hiki ambacho kimetokea. Tukumbuke taarifa iliyotolewa na wekundu wa Msimbazi ni kwamba baada ya kukataliwa kuingia uwanjani kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo siku ya jana, wamegomea kuja kushiriki katika mchezo huu ambao unachezwa leo Machi 8 saa 1:15 jioni. Hivyo na taarifa kutoka bodi ya ligi kwa sasa inaeleza kwamba mchezo huo hautokuwepo siku ya leo. Ni yapi maoni ya wananchi ambao wako hapa na wapenda soka ambao wamejitokeza uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka sasa? Tukiangalia uwanja wa Benjamin Mkapa, kundi la walio ndani ndo linatoka nje, lakini kundi la walio nje hawaingii ndani, hivyo mchezo hautokuwepo. Bongo Headlines tunakuletea taarifa za kimichezo kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Yapi maoni ya wanamichezo kupitia hiki ambacho kinaendelea hivi sasa? Kaka, mambo vipi? Tunaomba maoni yako kidogo. Tunaomba maoni yako. Tunaomba maoni yako kaka. Wewe ni mwana michezo, zungumza michezo kwa faida ya wengine.
Mimi hapana,
Kwa faida ya wengine zungumza kaka, ili wengine wakafaidike.
Mimi naitwa Ramadhani Rashidi Tyson, ni shabiki wa Simba.
Ndio.
Yaani kwa kweli kwa hali hii iliyotokea kwa mechi ya kwetu ya leo, mimi inaniuma sana. Watu wanatumia gharama kubwa, wanatoka mikoani, unaona, usafiri nini, wanakuja hadi hapa kuangalia mechi, alafu unakuta mechi yenyewe tambawa. Ukiuliza sababu za msingi hazieleweki yani. Unaona? Sasa kuelewa yani, unaona? Tunaonekana kama sisi mashabiki yani tunakuwa hatuna maana yani. Hii imekuwa mara ya pili tunafanya vitu kama hivyo. Unaona? Sasa sijui tatizo linakuwaga nini yani. Unaona?
Kwa maelezo wanayoyatoa upande wa Simba wanasema waligomewa kufanya mazoezi siku kabla ya mechi. Hicho ndo sababu ambayo imewafanya washindwe kuja. Bodi ya ligi nao wameeleza zote mbili baada ya kupata ripoti kutoka kwa wasimamizi wa uwanja kwamba hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ila kwenu nyie mmeipokea kwa namna hiyo ambavyo mmeipokea kwamba mnaibiwa pesa zenu.
Sisi tunaona kama tunaibiwa ndio, kwa sababu imekuwa mara ya pili ujue. Unaona, tunakata tiketi, matokeo yake tukija uwanjani unakuta mechi hakuna, hela yetu inapotea tu. Unaona? Sasa uko kama tunaibiwa sisi hela. Na hatuna mtu wa kumlilia, tunamlilia nani yani? Hela yetu unakuta kama hivi mtu kakata tiketi yake imeondoka, mechi hakuangalia. Sasa uko kama kuibiwa tu.
Kwa kwenu mnaona shida iko wapi hasa? Huenda upande wa vilabu au upande wa wasimamizi?
Sio upande, mimi naona yani chama cha soka yani. Unaona? Wao ndo wao wanaangalia hili tatizo kwa nini linajitokeza mara kwa mara. Unaona? Kwa sababu wao ndo wanaosimamia mpira. Waangalie kwa nini vitu hivi vinakuwa vinatokea mara kwa mara. Unaona? Unakuta kitu kidogo tu cha kuelewana. Kwa mfano kama Simba walifuata kanuni, sio manake wamekuja kufanya mazoezi, unaona, lakini anatokea tu ghafla mtu tu anazuia yani kwa matakwa yake tu anazuia, unaona, anasema hamna kuingia humu, basi vurugu linatokea pale, unaona, mwisho wake ndio tunabaki tunaangaliana tu kama hivi yani. Unaona?
Kwa nyie mashabiki sasa hivi mnachukua hatua gani baada ya hizo taarifa kutolewa kwamba mchezo hautakuwepo?
Sisi hatuna cha kuchukua tu yoyote, unaona, isipokuwa yani tunachoomba tu yani, unaona, wanaosimamia mpira wao wanaangalia, kwa sababu ipo siku na sisi mashabiki yani tutachoka yani, ujue, unaona, tutachoka kwa sababu unampa tu mtu hela afu anakula tu bila sababu yote ya msingi. Maana kama tumetoa tu sadaka, tunawapa tu watu wanakula hela zetu yani.
Kutoka mbali. Sio tiketi tu, tiketi sio shida, sio shida. Tiketi shilingi 10,000, 20,000 kwa 5,000 sio shida. Changamoto kubwa ni nauli zetu, tunatoka mbali, tunatoka mikoani. Mtu anatoka Kagera anatumia nauli kubwa kuja kuangalia mnyama, alafu mwisho wa siku hiyo game sioni, nakuwa nimepoteza hela mara mbili. Unaona? Alafu kitu kingine, bodi ya ligi, haya mambo amealea, ameanza daraja la kwanza, walikuwa wanatazama tu watu wanafika wananyimwa haki zao za kuanzisha mechi, alafu mwisho wa siku yamefika paka kwenye ligi kuu. Sasa mambo gani kama haya? Tunachoumia ni sisi tunaotoa hela mfukoni kusafiri umbali mrefu, na mtu anasafiri kilomita 1000 na pointi kuja kuangalia mechi. Tunalala nje, tunakosa lodge, lodge zote zimejaa, tunakuja kukaa hapo kusubiria game, alafu mwisho wa siku game hamna. Mambo ya kihuni, ya kipuzi, wana balance mzani. Imekuwa mara ya pili, mara ya kwanza tumekuja hapa mechi Yanga nakimbia hapa saa 11, game ikapotea, tukapoteza pesa. Sasa hivi imekuwa mara ya pili tutapoteza pesa. Mambo ya kihuni kabisa.
Maoni Yenu ni yapi kwa wasimamizi wa ligi?
Yaani bodi ya ligi wanatakiwa wajitathmini kwanza, waanzie wao wenyewe wajitathmini. Jambo la kwanza ukishajitathmini, kama wanashindwa waangalie namna ya kufanya. Waachie. Maana kinachofanyika sasa hivi wana balance mzani kwamba huyu alikosea hiki, huyu amekosea hiki. Na maana bodi ya ligi pamoja na TFF hawana uwezo wa kumnyang'anya Simba pointi 3 au Yanga kumnyang'anya pointi 3 na kumshusha daraja. Wanachoangalia kwamba hizi timu ni kubwa, lakini timu ndogo ndogo kila siku wanazipiga lungu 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 lungu. Kwa nini hao wakubwa washindwe kupigwa faini? Wawapige faini, na kama upo uwezekano waturudishie pesa zetu hata katika mifumo ya simu. Mara tumekata wengine kwa mfumo wa simu, nakata unachukua kadi yako unalipa kwa njia ya simu. Warudishe ile miamala iliyokuja kwa njia ya simu, waturudishie angalau baadhi tupunguze maumivu.
Kikanuni unaona kama kanuni hazifuatwi, ni mambo ya huruma ndo yanafuatwa?
Hapa ni mambo ya huruma tu, hakuna kanuni inayofuatwa hapa. Angalia nani ana uwezo mkubwa, nani mzito, wanaangalia wana balance. Kwa mfano sasa ukiangalia hata taarifa ya bodi ya ligi walioitoa, ukiangalia hakuna sababu ya msingi iliyosababisha hii game iahirishwe. Haipo. Japokuwa Simba wao wanasema sababu yao wamekuja hapa kufanya mazoezi jana, wamezuiliwa kikanuni, wako sawa, lakini sababu ya kuzuia mpira ni nini? Kwa sababu taratibu zingetakiwa zifuatwe. Kama Yanga anapigwa faini, apigwe faini, lakini game tu watu ichezwe. Mimi ni mshabiki wa Simba, nimekuja kuangalia Simba yangu. Kama inafungwa ifungwe, nijue nimefungwa. Sasa hivi tena nije nipangiwe tarehe nyingine kwamba Simba aje labda tarehe 25 au mwezi kesho. Tena nianze kuandaa nauli ya kutoka Dar es Salaam, kutoka Kagera kuja kuangalia Simba tena Dar es Salaam, inakuwa ni kazi ngumu. Umeona? Wao wangekuwa wanaangalia utaratibu kabisa kwamba bana, watu wametoka mbali kwa sababu ya hii game, ipigwe ipigwe. Yaani ipigwe ipigwe, kama vipi wabadilishe uwanja, kama uwanja labda umeloga ule tuhamia ule pale uwanja mdogo, ipigwe ipigwe. Shughuli tunataka ipigwe ipigwe.
Afya, shukrani. Tusikie na maoni ya wengine pia. Habari yako?
Salama mko.
Kwema?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi.
Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Pole sana.
Asante.
Lakini umepokeaje hii hali na maoni yako ni yapi?
Hali mimi naungana na mwenzangu hapo, maana wengine tumetokea mikoa ya Tunduma, mikoa ya Mbeya. Tumeingia hapa, wengine tuna siku kama tatu hapa tunasubiri dabi. Lakini baada ya hilo tukio kutokea usiku wa jana, kweli wengi wao imetushitua, ingawa kwamba ni mashabiki wa Simba kindakindaka ambao tunatoka mikoani kuja kuisupport timu, lakini ukikutana na hali kama hiyo lazima ikushitue kidogo.
Taarifa ilianza kutokea kwanza kwa wekundu wa Msimbazi kwamba kugomea hii mechi kulingana na kanuni kukeukwa. Taarifa zilitokea wekundu wa Msimbazi, lakini Yanga walitoa taarifa kwamba wenyewe watakuja uwanjani na mechi itachezwa. Hivyo taarifa zilipelekwa bodi ya ligi na bodi ya ligi imechukua maamuzi hayo kwamba mchezo huu umehairishwa kwa siku ya leo. Kwenu nyie wana Simba inaonekana kama ndio mambo mmeanza nyie
Yaani hilo swala ni swala ambalo la kushangaza kidogo. Maana Yanga kama klabu ya Yanga ilikuja ikazingatia muda, ikaachiwa huru, ikafanya mazoezi. Maana kila kocha anapofanya mazoezi kwenye viwanja vingine, anapokuja kwenye uwanja wa tukio, kuna mchezaji anaambulia kitu, kuna kocha anaambulia kitu. Yanga ilipofanya mazoezi, ingemwachia naye Simba afanye kidogo, maana hilo ilikuwa si kwamba ni swala ambalo inachukua labda masaa mengi, hamna. Ila ni yule tu ambao kuna mchezaji, kuna kocha. Kuna kitu ndani ya uwanja ambacho anaambulia kidogo na mchezaji naye anaambulia kidogo, penye upungufu anaona kwamba labda. Ndio maana unakuta kwa wachezaji wengine anaingia, yani dakika 5 tu mashabiki wanajua kwamba huyu mchezaji fulani hayuko vizuri. Lakini changamoto inapokuja kutokea kama hiyo, kocha anaelewa kwamba huyu mtu game limemgomea, ngoja nifanye 1 2 3. Maana nakumbuka kwenye mazoezi kuna mchezaji mwingine ambaye kidogo aliingia kwenye mfumo. Sasa changamoto inapotokea kama hii hapa ya maana kwa hiyo itokea kama tatizo kama la jana, tayari kwa kocha, tayari kwa wachezaji, tayari wanakuwa wameathirika kidogo. Maana hilo inakuwa kama swala la kushtukiza.
mpaka kwenu mashabiki.
Maana swala kama hilo hatukutegemea. Sisi tunapotoka mikoani tunaingia hapa, tunazingatia muda. Maana game letu ilikuwa ni saa 1:15. Tatizo linakuja kutokea saa 1. Wakati endapo hapo ndio wengine tumefika, tunaanza kupumzika, tunasubiri tukio la kesho. Sasa tukio la kesho ndo kama hili ambalo linatukuta. Kwa sisi hapa ambao tunasema labda viongozi, tunaomba hapa tatizo kwa vile limetokea na kila mtu amejua, kama yani kuanza kudhibiti, waanzie kwenye hili swala. Wasiangalie ni upande gani unakosa, ambako wamekuta kuna kosa ndio huko waweke mfano.
Popote utakapokuta kuna kosa basi ndio kuwe sehemu ya mfano, kanuni zifuatwe, ndio na maana hiyo.
Umeona? Ndio maana yangu hiyo kwamba kanuni izingatiwe.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe kwako umepokeaje hiki ambacho kinaendelea siku ya leo?
Sijakipokea vizuri na wala sijafurahishwa kwa sababu kuna watu tumelipa hela tumekuja kuangalia mchezo, na hii imekuwa kama mazoea kwa sababu Yanga waliwahi kufanya hivyo Na leo Simba, mimi ni mshabiki wa Simba na nimeona hicho kitu kwa sababu sijapendezwa nacho, na ndio maana nimekuja kushuhudia. Natakia kama watu wanaomiliki ligi hapa na wanaohusika na ligi waliangalie hili, kwa sababu watu wametoka mbali, wameharibu nauli zao mpaka saizi watu tuko kwenye mfungo tunahangaika saizi kuja kuangalia mechi, alafu mechi hamna. Inakuwa ni swala la kusikitisha sana. Na Yanga amekuwa kama mazoea, kwa sababu hata vile walifanya vile hakuna kilichotumika, na leo tena Simba kafanya hivyo. Kwa hiyo nadhani pesa hizi hapa zinapotea tu. Sana hata mechi ikiahirishwa hapa kwamba kuna mtu atarudishiwa pesa yake, hamna hicho kaka. Hicho kitu hakuna. Hiyo pesa imekufa tayari. Hapo unajipanga tena siku nyingine, kwa kuwa una mapenzi na timu, lazima urudi uwanjani kuangalia timu yako na ikiwa inafanya vizuri. Kwa mimi nione walishughulikie hilo, watu warudi tena kuhamasisha, kwa sababu kama ligi yetu sasa hivi imeshapanda, imeshakuwa ni kwenye msimamo ni ya nafasi ya 4. Sasa inakuwaje ya 4 mambo timu kubwa kama hizi zinafanya vitu vya hivi? Sina sifa mbaya kwenye nchi yetu. Inaharibu, watu wametoka mbali, watu wameharibu manauli yao, wanakuja kuangalia mechi, wanafika hapo mechi imeahirishwa. Kwa hiyo mimi niombe bodi ya ligi iliangalie hili swala. Yaani iliangalie hili swala kwa wakati mzuri sana, na watu wapigwe faini, ni mazoea. Sababu kama timu mwenyeji anatakiwa mkaribishe mgeni aje afanye mazoezi, yeye kafanya mazoezi, kwa nini anamzuia mgeni asije kufanya mazoezi? Na Simba hapo kiwalai, lakini swala la kuleta timu uwanjani ni swala lingine, wenyewe viongozi ndio wanajua watafanyaje. Kwa mimi yangu ni hayo.
Shukrani sana.
Hamna shida.